Uchaguzi kwamba heri sisi tunakupitisha wewe familia, tunaendelea. Licha kwa amewafanyia makubwa sana.
Wana familia.
Unafanyaje?
Wewe familia. Ndio uhalisia. Yeah.
Chuma, unahisi kwa nini wachambuzi wengi wanadai kwamba mechi ambazo zimebaki ngumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni moja tu ambayo ni Singida Black Star, lakini kwa upande wa Young Africans ni Azam na TRA?
Nachoweza kusema ni mitazamo ya kila mmoja, na mimi siwezi nikakataa nikawakataza kila mmoja na utashi wake. Lakini hata mechi ya leo pia ilikuwa nadhaniwa kwamba hii ndio mechi ngumu kwa Yanga. Si ndio? Lakini leo Namungo miguu ya bajaji imemtosha kaondoka zake.
Miguu ya majaji.
Yes, 3-1 hapo. Na watu wameenjoy. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hata mechi hii ilikuwa inadhaniwa ni mechi ngumu. Lakini Namungo imetandikwa miguu ya bajaji kwa heri Ruangwa. Na hakuna safari nzito kama kwenda Ruangwa kama umefungwa. Yeah.
Vita ya clean sheet kwa upande wako unaionaje? Kasali alipoteza dhidi ya Coastal Union na leo Djigui Diarra anapoteza dhidi ya Namungo.
Kwanza kinara wa clean sheet mpaka hivi sasa ni Djigui Diarra. Djigui Diarra huwezi kumfananisha na golikipa yoyote nchi hii. Yoyote. Magolikipa wengi hawana sifa ambazo anazo Djigui Diarra. Djigui Diarra ni mwalimu wa magolikipa wote nchi hii. Asilimia kubwa magolikipa ambao tuko nao katika ligi kuu soka Tanzania bara hawana sifa ya kuweza kupanga defenders wao. Magolikipa wengi ima wazawa na wakigeni wengi kaa kibao cha barabarani hapa. Hakiongei, fuata maelekezo. Haiwezekani. Unanipata vizuri? Yaani wengi hawana sifa ya mawasiliano ya kinywa kama Djigui Diarra. Angalia hata katika mechi ya leo, Djigui Diarra anaongea kuliko kocha Mwalini. Uongo kweli? Ulikuwa unamsikia Djigui Diarra kuliko kocha Mwalini. Kwa nini? Ni moja kati ya sifa ama principle za golikipa. Unapokuwa katika eneo la goli, lazima wewe ndio director kuangalia mashambulizi yote yanayokuja. Hapa nazungumza na watu ambao wamecheza mpira sasa, achana nao wanaochambua chambua. Ambao wamecheza mpira. Sifa ya kipa ya kwanza ni kuongea. Kupanga safu yako ya ulinzi, timu yako, mashambulizi yanapokuja. Lakini kwa asilimia kubwa magolikipa wengi ambao tuko nao nchini Tanzania wakikaa golini wanakaa kimya kama wanaloga njia panda, hawaongei. Ndio maana magoli yanafungwa kizembe. Ndio uhalisia. Lakini Djigui Diarra hakuna golikipa wa kumfananisha naye. Hii ni herufi kubwa na ni tangazo la taifa. Djigui Diarra huwezi kumfananisha na golikipa yoyote. Wengine wote mapazia mama ntilio naulizia tu. Supu ipo ipo.
Kuna kina Kasali pale. Kuna kina Kasali
Kasali amfikii Djigui Diarra, huo ndio uhalisia. Kasali amfikii, huo ndio ukweli. Simba wenyewe anatamani kuwa na Djigui Diarra. Yes, why not?
wanamtamani.
Muulize Beka. Wewe unakutana naye? Muulize Beka. Djigui Diarra na Kasali, wewe unaondoka na nani atakwambia? Djigui Diarra hatari. Djigui Diarra.
Moto wa kuotea mbali.
Djigui Diarra yule ni Mwalimu Nyerere wa makipa nchi hii. Yes, yule ni baba wa taifa magolikipa nchi hii. Ni kama baba wa taifa. Huwezi kumkompea na mtu yoyote. Huo ndio uhalisia. Tumpe heshima yake, acheni dharau. Ndio uhalisia huo ya.
Kuna bato la Faisal Salum Abdallah, kuna bato la Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka pamoja na Allan Okello.
Yeah.
Kwa upande wako asilimia zako unazitupa kwa nani?
Nadhani mpaka hivi sasa naweza nikasema kwamba Allan Okello hana mpinzani. Allan Okello anaanza kuvutia makampuni kuwekeza katika ligi yetu kwa sababu kwa muda mchache sana. Kumbuka Allan Okello ametoka ligi ya Uganda amekuja ligi yetu. Hajafikisha mechi 20. Lakini mpaka hivi sasa Allan Okello ana goli 11 na ana assist za kumwaga. Maana yake nini? Huyu mtoto kama angeanza msimu, huyu mtoto kama angeanza msimu leo tulikuwa tunazungumza lugha nyingine. Kwa maana kwamba tulikuwa tunazungumza goli 30 na kuendelea, kwa sababu ana composure kubwa kwenye 18 yard kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia katika wachezaji wote ambao tuko nao wa sasa, mchezaji mwenye uwezo bora kwenye eneo la 18, utulivu na maanisha na kuscore ni Allan Okello. Huo ndio ukweli. Akili nyingi sana kuliko miguvu miguvu.
Kwa nani anatumia miguu?
Kwani hapa bandarini? Sio bandarini hapa, hakuna kuli. Hapa ni akili kichwani. Allan Okello star boy.
Yupi anatumia nguvu?
Wanajulikana.
Kwa kina nani?
Na ndio maana amekuja amewazidi wote unaowaona wewe ambao umewataja. Allan Okello hajaanza msimu. Si ndio? Amekuja nusu msimu, ameingia dirisha dogo, ana goli 11. Uongo kweli? Maana takwimu zinaongea, sio hisia. Tutofautishe science na mahaba.
Sawa, anachokifanya Allan Okello ni science ya mpira, ndo haya anawaumbua wachambuzi wote nchi hii. Allan Okello kaniziba mdomo, wewe ulikuwa ni muhuni kuropoka mapema. Laiti kama ungetulia, ungeuacha mpira ufanye kazi yake, kwa sababu kuna vitu vya msingi vya kuviangalia kwa mchezaji ambaye amekuja akipewa mali mechi yake ya kwanza anafanya nini? Sawa, na wapeni mfano Fiston Kalala Mayele anarudi hapa na Heritier Makambo, si ndio? Wana Yanga wote wanamjua Makambo, tunakwenda kuwajaza. Mechi ya Yanga Day, Makambo si alianza, Mayele kaanzia sabu. Lakini kocha Nabi akajua sasa hii mashine, akamwanzisha kwenye ngao ya jamii. Waulize Simba dakika 11 nini kilitokea. Tangia hapo hakuna striker kumfikia Fiston Kalala Mayele mpaka dakika hii. Tanzania hapa hakuna striker huyo. Kwa ina unamtafuta nani?
Mbadala yake hajapatikana. Mbadala bado hajapatikana.
Mayele alikuwa ni top, alikuwa ni top scorer, alikuwa ni mchezaji bora, mwenye nidhamu. Nitajie wewe. Huyo sio amempeleka chini huko. Wewe unataka tuondoke na nani? Boko.
Boko.
Boko wewe umechanganyikiwa nini? Boko. Mayele ni habari ya dunia. Fiston Kalala Mayele. Huyo Boko kai kutamba Afrika. Fiston Kalala Mayele hatari. Unaelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo yule tumpe maua yake ambayo alikuwa nayo. Na mimi nimpongeze sana Engineer Hersi kwa sababu ya kwenda moja kwa moja. Kuna wakati ni kama sijajua kwamba alitingwa na majukumu ama la, lakini sajili zote ambazo yeye ameonekana ana saini na mama yake Aziz Ki, tunajua alichokifanya. Wote kina Fisto hawa tunajua alichokifanya. Na hata yeye, na nimpongeze pia Allan Okello. Allan Okello Uganda alienda wengi, ambao kuna watu ambao walikwenda ni madalali wa vyumba aliwakataa. Unaelewa vizuri alipokwenda Engineer Hersi.
Kumbe wekundu wa Msimbazi walienda madalali ya vyumba.
Hayo umesema wewe.
Basi ndio ilikuwa inasemekana hivyo.
Allan Okello alimfuata wengi Uganda, walienda madalali wa vyumba akawapiga chini. Hivi wewe nakufuata Hersi mzungumze biashara, unaanzaje kugoma? Maana ni kiongozi wa dunia, maana nchi kiongozi mkubwa kwenye soka Tanzania, kwenye soka duniani, kwa Tanzania hii ni Hersi. Uongo kweli? Hila ina ubishi, ni mjumbe wa mashindano ya wanaume duniani. Uongo kweli?
Kweli.
Leta hisia zako, unataka nimweke nani pale?
Mangungu.
Sawa, hamna shida. Si umeweka wewe. Kwa hiyo madalali wa vyumba wakakataliwa Uganda.
Chuma
Umeona haya mambo sasa? Umeona haya mambo? Maana dalali akikupa nyumba, utajua wewe maizana mwenye nyumba kaondoka zake.
Kuna tetesi hivi sasa wanasema kuna maskauti wamekuja wa kumtazama Allan Okello. Ni muda sahihi kwa Young Africans kufanya biashara?
Kwanza Yanga wamekuwa na utamaduni wa kubaki na wachezaji ambao wanaowahitaji. Hiyo ndio siri kubwa ya Yanga kuwa na mafanikio ya miaka 4 mfululizo katika ligi ya ushindani. Achana na ligi ambayo Simba walikuwa wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Ile ilikuwa haina ushindani.
Napenda kuzungumza fakti. Simba ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi ilikuwa mbovu. Tulikuwa hatuna uwekezaji huu tunaouona. Sawa? Tulikuwa hatuna uwekezaji huu tunaouona. Sawa? Ligi ilikuwa haina ushindani. Wachezaji 12 walikuwa wapo wa kigeni. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Haya, kama walikuwa hawapo, Simba inachukua ubingwa, Yanga hoi hai.
Yanga ya Bakuli.
Yaani Simba na Boko na Mugalu sina nani, huku kuna Ditram Nchimbi Duma. Uongo kweli? Maana yake nini? Ligi ilikuwa iko dhaifu, lakini Yanga wanachukua ubingwa kwenye ligi ya ushindani, Simba wana watu. Lakini walikuwa na feli tu kwenye signing za maana basi. Lakini kama pesa walikuwa nayo, si ndio? Huo ndio uhalisia. Kwa nini maana yake? Yanga wameendelea kumaintain hapo walipo kwa sababu ya kubaki na wachezaji ambao wa maana. Mfano, kuna msimu wakambakisha Azizi, kuna msimu wakambakisha Fiston Kalala Mayele, wakabaki nao wale wote, si ndio?
Ndio.
Kuna msimu hapa ambakisha Clement Mzize, wakabaki naye, wakachukua ndoo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wanajaribu au wanakuja katika ile hali ya ukubwa. Maana yake unaposema klabu kubwa, sifa ya kwanza baki na watu sahihi kwenye taasisi. Ukiwabomoa kila msimu utakuwa unajenga timu. Ndio yale yale ya Simba. Tunajenga timu, tunajenga timu, tumesajili vijana, vijana wakafeli. Sawa, wameenda kuchukua watu wazima kwa hivi sasa. Kina Anicet Oura. Wao ni watu wazima. Ndio uhalisia.
Maji ya jioni.
Kwani Allan Okello na Anicet Oura nani mkubwa? Lete hapa, ingia Wikipedia hapo Google, utaona. Ndio uhalisia.
Inaonekana tu.
Yesu ambapo kuleta watu wa kazi, wafanye kazi, watoto wanazingua. Kina Mavambo umewaona, sio hapo? Ndio uhalisia huo. Yeah.
Wakachukua Gen Z.
Gen Z kina nani?
Wamechukua Gen Z ndio akina Okello.
Wanaweza wakachukua wenye ubora, wanaweza wakachukua. Lakini kiukweli Allan Okello anachokifanya Anatoa funzo kubwa sana. Yaani Allan anafundisha watu wengi, wachezaji wengi katika ligi yetu.
Chuma, naomba tumalize na hili hapa, tuchambue goli la jana la wekundu wa Msimbazi ambapo alifunga Mpanzu. Maneno ni mengi na baadhi ya mchambuzi akisema kwamba halikupaswa kuwa goli, wengine wakasema kwamba lilikuwa linapaswa lirudiwe. Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyoona ile goli, mtazamo wako?
Mimi kwangu, kwa maoni yangu, kwenye lile ambalo limetokea jana, kwanza nilitamani rais wetu Wallace Karia ambacho alikiahidi katika mkutano kule Kahama, waamuzi wanaovurunda waende mahakamani, wangeanzia mechi ya jana, kwa sababu sikufurahishwa na maamuzi ya waamuzi hata kidogo. Elie Mpanzu alideserve kula kadi ya njano kwa sababu alimwadamu mwamuzi. Sikuona kushikwa mimi na golikipa wa Dodoma Jiji, hakushikwa. Lakini pili, mwamuzi huyo huyo akaenda kufanya madudu mengine. Mpira pigo huru la kuangalia principles za kupiga penalty zinataka nini. Je, wachezaji wao kwenye boksi? Unakwenda kuruhusu penalty ambayo inapigwa ndani kuna watu. Mwamuzi uko sawa sawa kweli? Alafu tukisema fulana anatushushia heshima, wakati wewe ndo wa kwanza kujishushia heshima. Mimi kwangu jana ilikuwa ni mbeleko ya chuma, huo ndio uhalisia.
Wazi wazi.
Yes, Simba jana ilibebwa. Simba jana ilibebwa na mwamuzi kwenye mechi ya Dodoma, wala siwezi kupinga kwenye hilo, nitalisema popote. Sawa? Popote Elie Mpanzu deserve kadi ya njano ya kumwadaa mwamuzi. Wewe uko na mimi ninachokisema ni uongo, fuatilia mechi ya Mamelodi na FAR Rabat ilikuwaje.
Ya jana.
Ndio utajua kwamba sisi tuna waamuzi au tuna mpeche mpeche.
Kwa kweli.
Unaelewa vizuri? Yaani ndio utajua kwamba sisi tuna waamuzi au hatuna. Waamuzi wetu bado. Yaani waamuzi wetu, sitaki kutumia lugha kali, lakini waamuzi wetu ni kama kibaka, muda wowote anakupola simu. Nakwambia muda wowote anakupola simu.
Tutegemee chochote katika kamati ya masaa 72? Tutegemee chochote katika kamati ya masaa 72?
Bado kamati haijawahi kuja kutuletea majibu ya solution zaidi ya kutuletea option kwamba sasa tunaondoa hili marufuku hapa. Sawa? Nao wanapenda kutrend vile tuwajadili kila siku. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nawaheshimu, lakini kwenye hapa hapana. Hawajawahi kuja na majibu sahihi kwamba sasa solution ni hii. Sawa? Tumeshuhudia masuala ya ulozi hapa. Unaona kuna solution zaidi ya option. Ni mambo ambayo sio faa katika ligi yetu. Ligi yetu ni kubwa sana hii. Waamuzi wanavurunda, mambo ya kitoto ni mengi. Haiwezekani. Wanapaswa kubadilika. Unaelewa vizuri? Leo tuna AFCON mwakani hapa. Utaona kama kuna maamuzi ambaye atachezesha. Au muamini hata kwa VAR umuamini. Unaambia atakazima VAR. Unaelewa vizuri?
Sisi tuna Arajiga.
Sasa mechi kama pigo huru la penalty huwezi kuamua. We kuna Mane kuna Salah, wewe utapata pressure ya sukari. Haiwezekani. Jamani, mimi nawatakia usiku mwema.
Shukrani.
Haya, poa.
Kayo.